Kusoma, hatupendi kusikiliza. Arbaatul hurum ni ipi? Arbaatul hurum ya ahibati fillah ni Rajab wa Dhulqaada wa Dhulhijja wal Muharram. Hiyo ndio miezi minne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameichagua, na chochote kilichochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kimetukuzwa, ndugu yangu Muislamu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, fala tadhlimu fihinna anfusakum, ikiwa tumekataza tusidhulumu nafsi zetu, bimaana tafsiri iliyo wazi kwamba tunapofanya madhambi, madhambi yake ni makubwa, na tunapofanya kheri ndani ya hii miezi mitakatifu minne, basi thawabu zake ni kubwa. Na asijua hii miezi ilianza tangia Ramadhani ilipoisha. Tulianza na Muharram, sasa hivi tuko Dhulqaada, kama sijakosea leo ni tarehe kama 23 ama 24 kuelekea katika Dhulhijja. Bado tuenda na silsila ya miezi mitukufu. Ahibati fillah, kama nilivyotangulia kusoma aya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayechagua katika viumbe vyake yupi anayefaa, yupi ambaye hafai. Yeye ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakutuchagulia mtume ambaye hakusoma, hajui hata kuandika, lakini akashuka mwalimu wake katika mbingu ya saba, faallamahu alqiraa, faqala jalla jalalu fi sha'nihi sanuqri'uka fala tansa, tutakufundisha tutakusomea ewe mtume na wala hutowahi kusahau. Wangapi twasoma ma hufidha farra wama kutiba, kilichohifadhiwa kinaondoka, lakini kilichoandikwa kitabakia milele. Huyu atakisoma na yule atakisoma, lakini kilichohifadhiwa kinaondoka haraka. Lakini mtume aliahidiwa, tutakusomea na wala hutowahi sahau. Lakini hata mtoto anayezaliwa, man nabiyuk, man huwa rasulullah, yadhkuruhu, anamtaja kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye amemchagua. Ahibati fillah, nafikiri mpaka sasa hamjaelewa nazungumzia mada gani. Tunazungumzia ubora wa Dhulhijja, wa Dhulqaada. Ni mada yangu inaenda kwa mnasaba. Tuko Dhulqaada, tutazungumza Dhulqaada. Tukija Dhulhijja tutazungumzia Dhulhijja, wa hakadha, ili Waislamu waelewe wanaenda vipi na wakati wao. Katika hadithi ambayo imepokelewa an Abi Bakrata radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sana 12 shahra minha arba'atul hurum.